Nginya Jane na gũkũ thaa 9 cio wĩra-inĩ. Oke mate.
Mtazamaji wetu wa DMK Favoured TV, kumbuka hapa ni Kinta ama Kamuteine, nyuma ya petrol station ambayo iko hapa, na hii iko ndani ya Kabete. Na sasa hivi mnavyoniona niko katika area hii ambazo zimejaa plot za watu wengi ambao wanakaa hapa. Katika hii plot imejaa watu wazima na imejaa pia watoto. Nakumbuka sehemu hii ni sehemu ambayo imejaa maji na ilijaa usiku wa kuamkia siku ya leo. Na kwa hivyo wakaaji wa area hii wamekuwa na hali ngumu zaidi ya kuweza kukaa katika nyumba zao kwa sababu nyumba zimejaa maji kila sehemu mpaka vitanda zote zimejaa maji mpaka viti, kila kitu kimejaa maji hapa. Na kwa hivyo wana ombi moja kutoka kwa viongozi ambao wanashikilia area hii ya hapa Kabete, tukianza na area MCA ambaye ni Wakul, na turudi mpaka our MP na pia governor Wamatangi. Wakaaji wa hapa wanaomba kwa kunyenyekea kwamba mkapata kuingilia hii hali, kwa sababu hali imekuwa nzito kabisa, na watu na watoto pia wanapitia katika hali ngumu. Pia na mjua kwamba ni area ambayo pia ina choo na hizi choo pia zimepata kujaa, na kwa hivyo kimazingira pia imeweza kudhoofika pale. Kwa hivyo
Kwa majina anaitwa Beatrice Kerubo, mkaaji wa hapa Kamuteine, pali kunaitwa Kinta, hapa nyuma ya Pok. Usiku wa kuamkia leo tulikuwa tumelala hapo saa 8, maji ilituamsha, kukanyaga chini tulipata ni maji tupu, mattress zilikuwa zimejaa maji, hata kuweka mguu chini huwezi ukaeka. Vitanda, vyombo, vikombe, huwezi ukajua kikombe na sahani ni gani. Juu maji ilikuwa imejaa kwote. Hata chakula tulikuwa tumenunua usiku zote, unga, makaa, hakuna kitu tuko nayo. Kwa hivyo tunaomba wakubwa wetu kama mnaweza tusaidia. Hata pa kulala leo hatujui tutalala wapi. Hata chakula watoto hawachakula kutoka asubuhi, juu hata hakuna mahali tunaweza weka hata jiko. Hakuna hata chochote tuko nayo, hata tunashindwa nani tunaitisha. Hata jirani mwenye unaweza enda kwake umwambie nipe chai, hata yeye hana chochote. Sasa tumeangaliana tu hivi. Tunaomba kama kuna usaidizi, mtusaidie hata kama ni saa hii, kwanza watoto wakule.
Mimi naitwa Faith Karimi ama Mama Wairimu. Mimi ni mkaaji wa hapa na tumepata hii jambo leo saa 8 ya usiku, hatujalala. Mimi ndio nilikuwa naita hao wengine, na sasa tunaomba usaidizi serikali Wamatangi. Umetupea kuku lakini zote zimepotelea kwa maji, zimeingia kwa choo. Hatuna chochote hata unga. Naomba wa Masukuru, Wamatangi, mama yo, wewe ni mkaaji wetu hapa Kabete. Tafadhali tunaomba kuja utusaidie. Leo hatuna mahali pa kulala. Hatuna chakula ya kukula kutoka saa 8 usiku, hakuna kitu tumeweka kwa mdomo. Jaribini sana mkuje mtusaidie, na naomba tafadhali wakubwa wetu tusaidieni.
Kahora watu.